Karibu sana Meru24 Channel kwa mara nyingine tena. Cha kwanza ni kusubscribe, cha pili ni kubonyeza alama ya kengele. Yako mengine kama kucomment, lakini pia kushare ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipokea zile za moto moto. Na siku hii ya leo nakupeleka moja kwa moja mpaka nchini Kenya ambapo yule mwanamke aliyeuma ama aling'ata transformer za mume wake aisee hatimaye sasa amenaswa. Unaambiwa maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wanachunguza kesi ambapo mwanaume wa miaka 38 aliachwa akiwa hoi taaban baada ya mkewe kung'ata sehemu zake nyeti, yaani sehemu za siri, kufuatia ugomvi wa kimapenzi. Bwana huyo anayefahamika kwa jina la Eliud Onuko alikuwa akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kisii, na sababu kuu ya ugomvi huo kati yake yeye na mwanamke huyo ni kutokana na mumewe ama mwanamke huyo kumfumania bwana huyo akiwa na mchepuko wao wanaita mpango wa kando. Yes bwana. Kwa mujibu wa ripoti iliyopeperushwa na Inooro TV, Onuko na mkewe Grace walizozana baada ya kumfumania na mchepuko na kuzua vita kubwa kweli kweli. Polisi walisema kwamba wanandoa hao walipigana hadi kusababisha mwanaume huyo kupata majeraha ambayo ni mabaya kweli kweli kwenye sehemu zake za siri baada ya kuumwa ama kung'atwa na mkewe aliyekuwa na hasira za mkizi. Mwanamke huyo alitoroka baada ya kumtendea mumewe unyama huo, lakini siku ya Jumatano ya Januari 4 alinaswa katika hospitali ya kibinafsi alipokwenda kusaka matibabu. Kwa sasa Grace anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Nyanchwa na akisubiriwa kufunguliwa mashtaka na kufikishwa mahakamani. Ulishayasikia matukio kama haya kwa wenzetu Kenya huko yametokea. Endelea kutufuatilia Meru24 Channel, tuko vizuri na mengine mengi ya kuchekesha, kustajabisha, lakini pia habari ambazo hazikomi zitaendelea kuwepo hapa. Subscribe, comment, share, like, alafu bonyeza na ile alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wetu. Yes, ni Meru24 Channel.